Mpango huu mzuri sana, lakini mpango huu utafanikiwa tu ikiwa kutakuwa na fedha za kuutekeleza huu mpango, na fedha zinapatikana kutoka kwenye makusanyo ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa sana inaendelea katika nchi yetu. Ukusanyaji wa kodi ni taaluma, na ni taaluma katika historia, ni taaluma ya muda mrefu sana. Lakini changamoto tulionayo ni kwamba tumeamua kuacha kuwatumia wataaluma ambao ndio wakusanya kodi, tumeamua kutumia task forces kukusanya kodi. Task forces kwa sababu sio taaluma yao, wanachofanya wanakwenda kuua biashara. Kelele hizi zote unazozisikia ni kwa sababu tumeamua kuacha kutumia taaluma ya ukusanyaji wa kodi, tumeamua kutumia task force kukusanya kodi, na kwa sababu sio taaluma yao, wanachoangalia ni kufikia lengo walilowekewa. Sasa kinachotokea ni kwamba wanakwenda kwa mfanyabiashara, hawajali maisha yake ya kesho, hawajali kwamba wanatakiwa wakusanye kodi leo, wamwachie uwezo wa kuzalisha ili wakusanye na kesho. Sasa tunafurahia matokeo ya muda mfupi. Ni kweli tumefanya kazi nzuri ya kukusanya kodi, lakini haya matokeo tunayoyafurahia ni ya muda mfupi sana, kwa sababu idadi ya biashara zinazofungwa ni nyingi mno. Kesho hatuna ng'ombe wa kumkamua maziwa. Ushauri wangu kwa serikali, hebu punguzeni habari ya task force kukusanya kodi. Sio kazi yao, hawa wanakwenda kuua biashara. Imarisheni. TRA ilianzishwa kwa kazi hiyo na watu wamesomea. Tukijiwekeza kwenye task force, kesho hatutakuwa na cha kukusanya, kwa sababu sio kazi yao. Na nimeambiwa wanakwenda mahali, baadhi ya maeneo wanakwenda tayari na drafti ya kesi za uhujumu uchumi, wanawatisha watu. Watu inabidi watoe fedha, wakitoa fedha wanafunga biashara zao. Sasa mwendelezo wa hichi tunachokifanya mwisho wake utakuwa nini? Ushauri wangu, serikali, ondokeni kwenye task force, rudini kwenye taaluma ya ukusanyaji wa kodi. Itatupa uhalali wa kuendelea kukusanya hiyo kodi kesho na kesho kutwa. Hoja ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya vizuri sana kwenye kuungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwenye sekta ya elimu. Tumetoa elimu bila malipo, elimu ya msingi kwa kipindi cha miaka 5. Sio kazi ndogo. Hata tulipofanya uamuzi huu tulijua ni kazi kubwa. Nampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kazi nzuri waliofanya ya kutekeleza jambo hili. Sasa ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetekeleza kwa kipindi cha miaka 5, tumefanya vizuri, lakini bila shaka umefika wakati tupitie changamoto tulizokutana nazo katika kipindi cha miaka 5, halafu tufanye marekebisho kwa baadhi ya maeneo. Na hapa nitatoa mfano. Tunatumia kigezo cha idadi ya wanafunzi kupeleka fedha. Kigezo hichi ninadhani kimepitwa na wakati. Tuende tutanue, kwa sababu mtu mwenye watoto 10 na mwenye watoto 200 baadhi ya mahitaji yanafanana. Ukimpelekea fedha ile ile unamuua huyu mwenye watoto wachache. Kwa mimi nadhani serikali tupitie upya, tuangalie hivi vigezo tunavyovitumia vya kupeleka fedha kusaidia elimu bure. Jambo hili jema, tupitie upya, tuliboreshe, tulifanye vizuri, ili fedha tuongeze vigezo vya kupeleka fedha. Fedha za utawala zizingatie mahitaji ya kiutawala. Fedha za kuangalia mwenendo wa watoto, performance yao, zifuate hivyo vigezo vingine, lakini tuongeze idadi ya vigezo. Nadhani hili jambo litatusaidia tuende mahali pazuri zaidi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kushukuru kwa nafasi ulionipa.
Asante sana.
Lakini iko shida. Nimemsikiliza mtu mmoja wa TRA kwenye TV akiwa anajua TBC, anasema sawa, biashara zinafungwa lakini zinafunguliwa nyingi zaidi. Tumesema kwa miaka 5 kuna tatizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, iko hii kitu inaitwa task force. Tulifanya mkutano na Mheshimiwa Kalemani pale Geita, tukaita wafanyabiashara wa mkoa mzima wa Geita. Wanalalamikia TRA makadirio yao sio rafiki. Na kwa nini sio rafiki? Inawezekana ni kwa sababu ya target. Target ni kubwa kuliko survey iliyofanyika ya uwezo wa walipa kodi. Hatuna tatizo na regional manager wa TRA, wasaidizi wake huku chini anaweza kukadiria milioni 400, mwisho mkaishia milioni 30. Maana yake ni nini? Kuna room hapa katikati ya negotiation na serikali inapoteza pesa. Task force inafanya jambo moja, wanakuja wanafanya special audit. Wakifanya special audit wanakuambia unatakiwa kulipa bilioni 5. Wakati huyu mteja anaapili, wanazuia account, wanachukua pesa zote kwenye account. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukikuta kuna pesa kwenye account ya mfanyabiashara leo, kwa mfano wa biashara ya utalii, pesa sio zake, pesa ni za wateja wanaosubiri huduma. Unapozizuia, maana yake unamzuia asitoe huduma kwa huyo mtalii, unazuia asilipe mishahara, unazuia asiendelee kufanya kazi. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye jambo hili, unapofanya special audit ukagundua huyu mtu anataka kulipa bilioni 5 akakata rufaa, wewe kabla hujatoa majibu ya rufaa aliyokata rufaa, umeshafunga, umeshazuia account, umemnyang'anya passport, umepeleka maaskari pale kuzuia biashara. Kodi haitafutwi hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti. Kodi huwezi kutafuta kodi wakati compliance taxpayers duniani wanabembelezwa. Dunia nzima ukiwa na compliance taxpayer unawapa stimuli wakati wa shida ili waweze kusurvive, walipe kodi. Sisi tunachokifanya tunatumia nguvu nyingi kumeet target, matokeo yake tunawafanya watu wengi wana exit business, tunafikiri wanaongezeka lakini watu wanapungua. Na mimi nataka kushauri Mheshimiwa, lazima tutafute namna bora ya kukusanya kodi, namna bora ya kuwalea wafanyabiashara tulionao. Leo na hapa getini wapo wafanyabiashara walikuwa wanaingiza vitenge, analipa milioni 125, karudi ghafla anakuta container milioni 350, ameacha kulipa. Kesho yake atakachokifanya, akilipa anafunga duka, anatafuta machinga, anagawia watu barabarani. Akishindwa anahamia nchi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kuisaidia serikali kukusanya kodi. Lazima Wizara ya Fedha watusikilize, tunazungumza na wananchi. Inawezekana hawana taarifa sahihi, biashara zinakufa na watu wanakufa.
Taarifa Mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Kengele imeshagonga, lakini wacha nikuruhusu. Unasemaje mheshimiwa?
Nilitaka nimwongezee Mheshimiwa Kanyasu kuhusu wafanyabiashara wa Kariakoo. Kwa kweli hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu sasa hivi wana vitenge ambavyo ni makontena mengi sana, wafanyabiashara bado wako bandarini kwa muda labda wa miezi 4 au 5 kwa kufikia sasa hivi wameshindwa kulipa kodi kutokana na hilo ongezeko kubwa sana. Kodi imefikia mpaka milioni 400 kwa kontena moja, wakati hapo nyuma alikuwa akilipa milioni 165 au 160. Sasa wakati wanafanya zuio, wafanyabiashara tayari walikuwa wameshaweka oda viwandani kule China. Mzigo unafika bandarini tayari kuna ongezeko la milioni karibu 200 na kidogo. Kwa hiyo sasa mizigo hiyo iko bandarini mpaka sasa hivi hawajui wafanye nini. Kwa hiyo mimi ningeiomba labda serikali iangalie jinsi ya kuwapunguzia. Haya, asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, naikubali hiyo taarifa, naikubali kabisa hiyo taarifa Mheshimiwa.